Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC, ikiwa leo ni Jumatatu Machi 19, kwa habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Tutakuwa pia na habari za michezo. Usiondoke kando ya runinga yako. Watu zaidi ya 20 wafariki Kenya kutokana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko. Rais wa Russia asema ushindi wake kwa mara nyingine ni kutokana na mafanikio yake kama kiongozi wa taifa hilo. Na mvua za msimu zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki na kusababisha maafa huku na kule. Karibu nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda zimepata maafa ya mafuriko. Inaripotiwa kwamba Kenya huenda ndio imeathirika zaidi na watu zaidi ya 20 wamefariki kutokana na mafuriko sehemu mbalimbali za nchi, ikiwa ni pamoja na jiji kuu la Nairobi. Miundombinu msingi imeharibiwa na mafuriko na hasa mifereji ya kupitisha maji taka imebomoka. Wafanya biashara ndogo ndogo kama vile wa masoko wameathirika kutokana na kutokuwa na bima ya bidhaa zao, huku maji yakisomba bidhaa zao kama vile mboga mboga, matunda na kadhalika. Wakazi wa jiji la Nairobi wamelalamikia serikali kwa kushindwa kutoa kinga, hasa kwa vile idara ya hali ya hewa na shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo walitoa taarifa mapema kueleza juu ya mvua kubwa zitakazonyesha na pengine kusababisha uharibifu. Wametaka viongozi kuwa watekelezaji zaidi na badala ya kuwa wasemaji, huku wakisimamia ahadi walizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi nchini humo.
Wanajeshi wanaoungwa mkono na serikali ya Uturuki wamechukua udhibiti wa eneo la Afrin lililokuwa linadhibitiwa na wapiganaji wa Kikurdi wanaoungwa mkono na serikali ya Syria baada ya mashambulizi makali ya miezi miwili. Wapiganaji wa Kikurdi wanapinga kutawaliwa kwa eneo hilo na wanajeshi wa Uturuki wakidai kwamba mapigano hayo ni ya kikabila na kuapa kuendeleza mapigano ili kumiliki ardhi wanayoita ni ya ukoo wa kwao. Uturuki inasema kwamba inapigana na wapiganaji wa YPG kwa msingi kwamba ni wafuasi wa kundi la kigaidi la PKK ambalo ni hatari kwa usalama wa Uturuki. Zaidi ya watu 1,000 wameandamana katika mji wa Rio de Janeiro nchini Brazil wakipinga mauaji ya wakili mwenye asili ya Kiafrika aliyekuwa mtetezi wa haki za kibinadamu nchini humo Marielle Franco. Waandamanaji walisikika wakisema kwa sauti kubwa kwamba sauti zao hazitazimwa. Na kongamano la ASEAN limekamilika nchini Australia kwa maandamano yaliyoandaliwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Sydney, yakipinga ukandamizaji wa haki za kibinadamu kusini mashariki ya Asia. Watu kutoka jamii ya Austria, Vietnam, Burmese na Filipino wameandamana licha ya onyo kali kutolewa na Waziri Mkuu Hun Sen kwamba watakabiliwa na yeyote atakayeandamana na kuchoma sanamu yake. Hakuna ripoti za machafuko zimetolewa wakati wa maandamano hayo.
Naam, na katika taarifa nyingine, swala la uhamiaji limekuwa kubwa duniani kote, huku watu wakihama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo hali mbaya za vita au unyanyaswaji katika nchi zao, na pengine wengine wanajaribu kubadilisha maisha kutoka kwenye nchi zao. Awali nilipata fursa ya kuzungumza na wakili wa masuala ya uhamiaji aliyefika katika studio zetu hapa Washington DC, Naima Said, na anazungumzia kuhusu uhamiaji hapa Marekani. Karibu katika studio zetu. Inaripotiwa kwamba maafisa wa immigration kwa sasa hivi wamepata mamlaka makubwa sana tofauti na ilivyokuwa kwenye utawala wa Rais Barack Obama. Je, nyinyi mawakili kuna tofauti yote mnayoiona?
Tunaona tofauti kubwa sana. Tunaona kwamba mapolisi wa uhamiaji wanavamia familia, wanakwenda kuwakamata usiku, ama wazee wakiteremsha watoto shule, mzee anachukuliwa, mtoto anakwenda shule, hajui nyumbani anarudi kwa nani. Wanaomaliza visa zao wasipoondoka huenda kabishiwa mlango, wakamatwa katika misako, na misako imezidi. Hamna suluhu ya Kutafutia watu makaratasi ya kukaa na kibali cha kukaa, kuna suluhu ni kusafirisha watu. Wanasafirisha watu bila mpango wa pili wala watatu Yeah.
Yeah. Ilisemekana kwamba wakati wa Rais Barack Obama kuna msamaha fulani ambao alikuwa ameutoa, kama mtu hujajihusisha na uhalifu basi unaweza kukaa. Ilikuwa ni kisheria.
Si sheria, lakini walikuwa wanatumia fedha za serikali kwa hikma. Wanasema kama fedha za serikali zitumiwe kwenda kuchukua watu ambao ni wahalifu, lakini familia ambao wanakaa wana watoto wadogo wa Kimarekani wamezaliwa hapa, ama watoto ni wagonjwa, hata kama walikuwa washaamrishwa kusafirishwa, wanakubaliwa kukaa kila mwaka, wanaomba kila mwaka wanatia maombi kukaa mwaka moja zaidi ili walee watoto wao ama watibu watoto wao. Lakini sasa ukawa na mtoto mgonjwa, mara nyingine tunapata watoto katika wheelchair hata hawajifahamu, wana cerebral palsy, pia wanasafirishwa na wazee, wanapelekwa nchi ambazo hamna madawa ama matabibu kuwasaidia. Unajua hivi mtoto huyu akishuka anakwenda kufa, lakini hamna tena policy za kuweka familia.
Na kwa wale ambao wanatoka kwenye nchi zenye vita kama vile Syria, Iraq, nao pia wanarejeshwa kule kule.
Wasomali wanarejeshwa. Tunajua kwamba Somalia bado hamna amani. In fact, majuzi nafikiri mwezi au miezi miwili iliyopita, ndege nzima ilipelekwa, wanasafirishwa Wasomali.
Hali ni tete.
Wakifika Guinea nafikiri wakaona hamna usalama kuendelea, wakaregeshwa. So unaregesha watu kwenye nchi ambazo hazina usalama na ujua kuna vita. Yasikitisha kwa vile tunavunja sheria nyingi za ki international treaties. And one of them is watu ambao wana hofu waregeshe kwenye nchi zenye vita ama hamna usalama. Masalvadorans wanachinjana kila siku, serikali haina njia ya kusimamisha uhalifu. Watu wanachinjwa, wanakatwa matumbo, mioyo inawekwa juu ya mwili wao ama na maini yanatolewa, lakini wamekatiwa programu yao ya TPS, wanarejeshwa. Tunajua hivi wengi wakirudi watauliwa, lakini wanarejeshwa.
Na mawakili kama wewe mnafanya nini kuwasaidia watu kama hao?
Tunawatetea mahakamani. Ikiwa kuna mpango wa kuwatetea tunawatetea, tunajaribu kuwaweka, wengine tunashinda, lakini huwezi kushinda kila kesi.
Naam, alikuwa ni Naima Said huyo aliyefika katika studio zetu, wakili wa masuala ya immigration hapa Marekani. Na Rais Vladimir Putin anasema anatarajia kwamba makundi yote ya kisiasa yataacha mbali ugomvi kati yao na kuweka maslahi ya taifa mbele kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi ya nchi yao. Akizungumza katika mkutano wa kusherehekea ushindi wake kutokana na uchaguzi wa jana, Putin aliwashukuru wafuasi wake na kusema Russia itakuwa na mustakabali mzuri ikiwa wananchi wake wataungana pamoja. Ushindi huo ulitarajiwa katika upigaji kura uliomalizika siku ya Jumapili. Putin amesema ushindi wake unatokana na hatua kubwa ya mafanikio aliyofikia katika uongozi wake. Putin ameongoza kuwa hii ni uthibitisho wa kukubalika kwa sera zake na kwamba hana mpango wowote wa kufanya marekebisho ya katiba na kusisitiza umoja na mshikamano. Naona imani na matumaini kutoka kwa watu wetu nitakaofanya nao kazi kwa bidii, kwa moyo wa uwajibikaji na kuwezesha kuleta mafanikio makubwa, alisema. Nashukuru sana kwamba tuna mamilioni ya watu wenye nia na nguvu kubwa. Mafanikio yanatusubiri. Putin amewashinda wagombea wengine 7 na ataendelea kuitawala Russia hadi mwaka 2024 wakati atakapokuwa na umri wa miaka 71. Ushindi wa Putin utamwezesha kuitawala Russia kwa muda wa miaka 6 zaidi na kumfanya kuwa kiongozi wa pili aliyewahi kuitawala Russia kwa muda mrefu baada ya aliyekuwa dikteta Joseph Stalin. Dunia kwa hivi sasa inakabiliwa na kibarua kikubwa kuimarisha mazingira, kuepusha maafa makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Kundi moja la vijana huko Mombasa nchini Kenya wanashiriki katika jitihada za kutunza miti ya mikoko huku wakishirikisha jamii. Amina Chombo yuko hapa kutuarifu zaidi.
Mikoko ni kati ya miti ya manufaa tangu zama za mababu walioishi karibu na fuo za bahari kote ulimwenguni. Imetambuliwa kuwa mikoko ni miti ambayo imesaidia vilivyo kukabiliana na mabadiliko ya hewa. Inakadiriwa kuwa kati ya asilimia 30 hadi 50 ya miti aina hii imeharibiwa tangu miaka ya 60, ikiwa ni uharibifu wa asilimia 2 kila mwaka.
Hata hivyo, jamii za pambizoni mwa fukwe za Bahari Hindi na mikondo ya bahari ya pwani ya Kenya zimechukua jukumu la kulinda misitu ya mikoko.
Sisi kama vijana tuliona kama hii Save the Creek inatuleta vijana pamoja juu ya kukata hizi mikoko, tunaona haifai na ina pollute the environment.
Vijana hao hujumuisha jamii katika upanzi wa mikoko katika mkondo huu unaounganisha Mombasa kisiwani na Mombasa bara. Jamii zinazoishi pande zote mbili za mkondo huu wanafanya kazi kwa kujitolea kuhakikisha marufuku ya kukata mikoko inaheshimiwa. Katika ufukwe wa bahari wa Gasi, kusini mwa pwani ya Kenya, kundi moja la kijamii ambalo limefahamika kote ulimwenguni la Mikoko Pamoja limenufaika na zaidi ya dola 30,000 kutokana na mradi wa kuuza hewa kaa, yani carbon. Mataifa ambayo yanachangia uharibifu wa hewa kutokana na hewa chafu inayotokana na viwanda imekuwa ikifadhili mashirika na jamii zinazokuza mikoko. Kwa sasa kundi hili linahifadhi hekari 117 za mikoko.
Kuna wale wanaochafua mazingira hasa kutoka mataifa yaliyoendelea, wanaofanya hiyo katika viwanda, wanaofanya hizo processing na kila kitu, hizo industrial activities, ndio ambao wanatafuta mahali ambapo kuna watu wanajaribu kuhifadhi misitu ili kupunguza hewa kaa kutoka kwa atmosphere.
Mabadiliko ya hali ya hewa yakishuhudiwa kutokana na uharibifu wa mikoko na misitu mingine, sheria za kuhifadhi misitu hiyo ni afueni kubwa kwa manahodha katika mkondo wa bahari.
Mikoko kwetu ni miti muhimu sana. Hasa mtu akikata, kwa mfano labda ataka kujenga ama kuna kazi nyingine yenye muhimu ataka kufanya, lazima apande ndo akate.
Baada ya kushuhudia athari za ukataji ovyo wa mikoko yapata miaka 4 iliyopita, sasa wanakijiji wakishirikiana na mashirika kama haya wamejua umuhimu wa uhifadhi wa mikoko ambayo kwao inazuia upepo mkali hasa unaoshuhudiwa kwa sasa. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Michezo. Naam, na sasa tunaungana na mwenzangu Mwamoyo Hamza kutuarifu yale yanayovuma katika michezo. Uwanjani wako Mwamoyo.
Asante Maria, tuanze na La Liga kule nchini Spain ambako baada ya matokeo ya mwishoni mwa wiki Barcelona wamejiweka pointi 11 mbele huku zikiwa zimebaki mechi 9 tu kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Lionel Messi alifunga bao moja na kusaidia katika bao la pili wakati timu yake inapata ushindi wa 2-0 dhidi ya Athletic Bilbao. Matumaini ya Atletico Madrid yalizidi kupungua baada ya kuchapwa 2-1 na Villarreal, wakati Real Madrid wanabaki nafasi ya tatu kwa mbali licha ya ushindi wao wa 6-3 dhidi ya Girona, huko Cristiano Ronaldo akipachika mabao 4. Wiki hii pia tutafahamu nani wanaingia fainali za FA Cup nchini Uingereza baada ya mechi za nusu fainali kupangika mwishoni mwa wiki. Kulingana na ratiba ya nusu fainali, Chelsea watapambana na Southampton Jumatano, wakati Man United watakipiga na Tottenham Alhamisi kuamua nani watakutana katika fainali. Ili kuingia nusu fainali, Tottenham walitoa Swansea 3-0, Man U walipiga Brighton 2-0, Southampton walichapa Wigan Athletic 2-0 na Chelsea walitoa Leicester City 2-1. Hapa Marekani macho yote yapo katika mashindano ya basketball ya vyuo vikuu NCAA. Baada ya mechi za mwishoni mwa wiki, timu 16 zimepatikana kuingia katika raundi ya 16 inayojulikana kama Sweet 16, huku kukiwa na mishangao baada ya baadhi ya timu kubwa kama Xavier kutolewa katika mashindano hayo. Raundi ya 16 inachezwa Alhamisi, huku timu kubwa kama vile Villanova, Duke, Kansas, Nevada, Michigan zikiwa zinatazamiwa kuingia robo finali. Mashindano haya yanafuatiliwa kwa makini sana, sababu ndiyo yanayotoa wachezaji ambao baadaye wanaingia katika ligi za NBA na WNBA kwa wanawake. Basi ni hayo tu Maria kwa leo.
Naam, na taarifa za michezo ndio zinakamilisha Duniani Leo. Usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Jina langu hapa ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kusii tuonane tena hapo kesho.